Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac1 TV, The Sound of News. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac1 TV. Grand Lac1 TV, The Sound of News. Ibane, yaliyojiri mchana wa leo ni kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikumbukwe huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mkoa wa Sud Kivu na wa Nord Kivu, ni mikoa miwili ambayo inashikiliwa na waasi wa AFC M23 ambayo wanaungwa mkono na Rwanda na vingine vikundi ambavyo wanatoka huko sehemu za Uganda, Kenya, yani kuna mamluki yani ambao wamekodishwa kabisa ili kuja kuua Wakongomani ambao wako kwenye nchi yao, nchi hii ya asili. Bwana, ikumbukwe takriban wiki moja sasa kwenye nyanja za milima huko sehemu za Itombwe, Mwenga, tarafani Fizi, palikuwa pamepanda wanajeshi wengi kabisa wa AFC M23 ambayo wanaungwa mkono na Rwanda. Walikuwa wamepanda huko ili kuzunguka Uvira na Fizi ili iwekwe kati. Ikumbukwe vijana wazalendo ambao wanaungwa mkono na jeshi la taifa FARDC walifanya vilivyo, yani walipambana vilivyo kabisa na kufanikiwa kutokomeza adui sehemu ambapo alikuwa anajificha. Ikumbukwe kumepanda zaidi ya wanajeshi 900, zaidi ya wanajeshi 900. Mashuhuda ambao wako kwenye shamba la mapambano wamesema waliorudi kama ni wengi ni wanajeshi 100 au 90. Unaona eh? Yaani unatoa watu sehemu unawapeleka sehemu kwenda kuua wa autochtone, watoto wa nchi hiyo, tena unatoka nchi jirani hususan Rwanda, kwa sababu kuna watu wamekamatwa, kuna Wanyarwanda wamekamatwa ndani, wanakuambia sisi ni wanajeshi wa Rwanda, wametutoa Rwanda kuja kupigana, eti tunakuja kusaidia Red Tabara Twirwaneho ambao wanapigania kwa nyanja za milima, hususan katika Minembwe. Unaona, wanakuja kupigania sehemu ambapo hawatapata hata manufaa, sehemu ambayo sio kwa kwenu, eti tunaenda kusaidia Wanyamulenge. Nani alikwambia Wanyamulenge wanapingwa Kongo? Nani alikwambia Wanyamulenge wanachukuliwa wako na chuki Kongo? Wanyamulenge walikaa Kongo, Wanyamulenge walikaa vizuri na Wakongomani, na ikiwemo wakapewa uraia kwa Wakongomani. Ileo sasa unakuja kusema eti tunaenda kusaidia Wanyamulenge wananyanyaswa. Wananyanyaswa na nani? Wewe kama nani? Unaenda kunyanyasa, unaenda kusaidia Wanyamulenge wanauawa na kina nani? Hususan katika tarafa la Fizi, Wanyamulenge walikaa na Wabembe vizuri sana. Tarafa la Uvira, Wanyamulenge walikaa na Wavira na Wafuleru vizuri sana. Hakukuwa hata chokochoko yoyote. Ninyi ndiye muliokuja kuanza chokochoko takriban mwaka 1994. Nini ni ndiye muliokuja kuweka politiki kwa Wanyamulenge eti mufanye vita mpate na nyinyi madaraka. Wangapi Wanyamulenge waliwahi kuongoza Kongo kwenye nyanja tofauti, kuanzia kwa hayati Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, tunakuja tunateremka kwa nani, mzee Laurent Desire Kabila, tunakuja kwa huyu mwingine eh? Najua nikisema kwa huyu mwingine mmeshamjua, ndiyo aliyewapa madaraka mengi sana, kukiwa makanali, majenero, wanani wanani wa, yani wengi wengi. Na huyu ambaye tuko naye kwa sasa, naye hajawabagua, amewapa nafasi. Nani alikwambia kama Wanyamulenge wananyanyaswa Kongo? Nani kakwambia uje kuwasaidia? Ukweli wenyewe wao peke Wanyamulenge wanaweza kuuona. Ukweli wenyewe upeke Wanyamulenge wanaweza kuuona.
Kagame anakuja kutumaliza bure. Rwanda inakuja kutumaliza bure. Ndugu zangu, fungueni macho, fungueni macho. Uko Mkongomani, mushikane mkono kwa mkono ili nchi yenu muendeleze mbele. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuendeleza nchi yenu bila nyinyi peke kutetea nchi yenu. Wananchi wamelia sana. Kilio cha wananchi kimesikika sehemu zozote zile, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kaskazini, Kusini, Ulaya, Amerika, Asia, lakini hakuna msaada wowote ambao ulitoka sehemu hiyo. Wote tu njama yao ni nini? Tumeona msaada ni umoja tu. Nchi moja ndiyo iliyosimama kidete, nchi moja ndiyo iliyosimama kidete, si nyingine, nchi jirani ya Burundi imesimama kidete kwa hali na mali ili kuja kusaidia Wakongomani wapate amani. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Kongo itapata amani ya kudumu na East Africa yote itapata amani ya kudumu. Hii si nyingine, ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ili iwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, like, comment, like channel yetu hapo Grand Lac 1 TV, Facebook Grand Lac 1 TV, TikTok Grand Lac 1 TV, Snapchat Grand Lac 1 TV, TikTok Grand Lac 1 TV, Instagram. Hapo utakuwa namba moja kabisa kutuunga mkono ili Grand Lac 1 TV izidi kusonga mbele. Grand Lac 1 TV, the sound of news.